Kwa hiyo naendelea, alama ya mnyama ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo utawekewa chini ya ngozi yako, na wataitumia hiyo kwenye kazi mbalimbali. Kwa mfano ukienda hospitalini badala ya kwenda na nani na bima ya afya, bima yako ya afya itakuwa ndani ya hiyo kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele. Taarifa zako za kifedha, ukitoa pesa watajua umetoa kiasi gani, unatumia wapi, kwa sababu kuna haya mambo ya kuskani mkono wako yameshaanza kuja sasa hivi. Tuna skani kadi, unaweza kaenda sehemu ukaskani kadi kwenye supermarket ukalipa tu. Baadaye itakuwa ni mkono wako, baadaye itakuwa ni kwenye paji la uso wako. Kwa hiyo Biblia inakwambia Ufunuo wa Yohana 3:10 inakwambia, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho. Kwa hiyo Biblia inakwambia anakuja upesi, shika sana ulicho nacho. Kwa hiyo tunaenda huko. Nilikuwa na taarifa ya habari moja ambayo nilikuwa nataka niihusishe au nikaichuje na maandiko. Hii ni taarifa ya habari kutoka huko Canada. Wanakuambia kwa ambao hawatakuwa na chanjo kuna vitu ambavyo hawatavipata, na mambo yote huwa yanaanza polepole. Kwa mfano swala la teknolojia ya simu, unaona miaka tu kadhaa nyuma hapo teknolojia ya simu ulikuwa unaisikia huko Ulaya au mataifa ya nje. Baadaye sasa hivi kila mtu ana simu, hata wengine ambao hawajui kusoma na kuandika pia wana simu. Maskini anaweza kununua simu au mtu wa maisha yote, unaona. Na haya mambo yameanza Ulaya, umesikia huko Ulaya, sio Ulaya, hata Kenya, Misri na baadhi ya nchi hapa Afrika kuna vitu hautaruhusiwa kufanya katika jamii usipokuwa na chanjo. Kwa hiyo chanjo ni kitangulizi cha alama ya mnyama. Kwa hiyo hii ndio saa ya kujaribiwa kwako, hii ndio saa ya uharibifu, kwa sababu alama ya mnyama ikishafanywa kuwa ni kitu cha lazima, huwezi kuuza wala kununua. Unaona hapo ndipo ujue ule mwisho umekaribia. Hapo ndio ujue ule mwisho umekaribia kiasi cha kwamba tunaweza tukasema ni miezi kadhaa ijayo, wiki kadhaa zijazo, mwaka, miaka kadhaa ijayo. Unaona, nasema Toronto na hii sehemu inaitwa Toronto huko Canada. Kuna vitu ambavyo huwezi kununua, ni huwezi kupewa huduma zozote za kiserikali, Federal Public Services zozote, huduma yoyote ya kiserikali. Serikali inatoa huduma ngapi? Hata afya ni huduma ya kiserikali. Mambo mbalimbali au wafanyabiashara nyinyi mnajua, sijui kulipa kodi, kufanyaje, hizo zote ni huduma za kiserikali. Unaona, hauwezi kusafiri, huwezi kutoka hapo ukaenda nje ya mkoa mwingine, kule kule Ulaya wanaita province. Unaona hauwezi kumaliza sekondari ukaenda, tunasema ukaenda high school, wanaita post secondary education institution. Kwa mfano ukatoka sekondari kwenye shule yako umefaulu, unataka kwenda form 5 na 6, hauwezi kama hautakuwa na kitu tunaita chanjo ya corona. Kuna kitu kingine huduma zote za kiafya, healthcare setting, hauwezi kupata healthcare services ukiwa kwenye huu mji wa Canada na sehemu nyingine mbalimbali za Canada, ukiwa sehemu kadhaa za Marekani, sehemu chache za Marekani, ukiwa Italy, ukiwa Ujerumani pia na ukiwa Australia. Kwa hiyo hii ndio tunaita ndo saa ya kujaribiwa, au tunasema ni muda ambao watakuwekea machaguo mawili, uchukue alama ya mnyama au ukikataa hautapata shughuli zote zinazotolewa za kijamii. Na hii itaendelea kuwa kitu cha kila siku katika jamii kama tu unavyotumia simu, unaona. Kwa hiyo kwa waumini watapitia wakati mgumu sana. Ndio maana tutahitaji kuokolewa, kwa sababu mtu anasema utaishije sasa. Nikutana na mtu anasema tutaishije sasa, wazungu wakiamua hivi basi na hiyo hivyo, tutaokolewa. Anakwambia Ufunuo Yohana 13:16, naye anakwambia naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na watajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Hiyo ndio point, kununua wala kuuza. Na hili swala unaliona katika jamii, asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo hii 666 kwa Kigiriki tunaita Kaisar stigma. Ile Kaisar stigma ndio inasimama badala ya 666. Na ukienda kwenye ile neno stigma, ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha unawekewa kitu chini ya ngozi yako, na hicho kitu kitakuwa ni hiyo kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele. Unaona, kwa hiyo hata usijali, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Ukiishika na kuiamini Injili utaokolewa. Unaona, utaokolewa kabisa. Kwa hiyo hii ni kitabu cha Isaya 43 nakwambia, nitaanzia moja. Lakini sasa Bwana ambaye ni Yahweh Hashem Shai, aliyekuhukumu, aliyekuhuruku, aliyekuumba ewe Yakobo, yeye aliyekuumba Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Na haya maji mengi ni shida yote unayopitia, hasa hasa hii shida, kwa sababu sasa hivi hizo shida unazopitia unalalamika, hizo ni shida za kawaida. Shida kubwa inakuja ambayo ni saa ya kujaribiwa kwako, imani yako itajaribiwa. Hilo ni swala la kifo na uzima, au wazungu wanakuambia that's a life and death situation. Unapotakiwa uchague kimoja na ukikosea tu unakufa, kwa sababu hakuna toba ukishachukua alama ya mnyama. Kwa sababu kuna watu wengine wanasema nitaichukua halafu nitaitoa nikiona mambo yamekuwa magumu. Ukishachukua alama ya mnyama, hata uitoe, hata ufanyeje, hata ujiue, wewe utahukumiwa. Nakwambia, na katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Yahweh Hashem Shai, Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Unaona point ni mwokozi wako. Tutaokolewaje? Tutaokolewa kwa imani. Anakuambia nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Siba kwa ajili yako. Kwa hiyo tukitoka hapo twende tena katika kitabu cha Danieli ya 12 tuone tutaokolewaje, kwa sababu hatuwezi tu tukawa tunakwambia usichukue alama ya mnyama na hauoni utakulaje, hauoni watoto wako watasomaje, hauoni utafanyaje shughuli zako za kila siku. Na haya mambo yana mwisho. Nakwambia haya mambo yana mwisho, kwa sababu ukishaona tu hii alama ya mnyama imefanywa kuwa ya lazima dunia nzima, hauwezi kuuza wala kununua, ujue ukombozi wetu umekaribia. Tena wewe badala ya kuanza kuhuzunika unatakiwa ufurahie. Anakwambia Danieli 12:1, anakwambia wakati huo Mikaeli atasimama jemedali mkuu. Wakati huo, wakati gani? Wakati wa taabu. Asimamaye upande wa watu wa wana wa watu, asimamaye upande wa wana wa Israeli wako, na kutakuwa na wakati wa taabu. Kwa hiyo hiyo itaendana sambamba na kitu tunaita ziki kuu. Itaendana na kitu tunaita ziki kuu au ziki ya Yakobo. Na nimeshakwambia wana wa Israeli ni kina nani. Mfano wake hautakuwapo tangu ulipoanza kuwapo taifa hata wakati huo, na wakati huo watu wako wataokolewa. Unaposema watu wako, hiyo inaonyesha umilikishi, watu wa Mungu. Kama tulivyosoma kwenye Isaya 43, watu wa Mungu ni nani? Yakobo, ambaye ni makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo watu wa Mungu au watu wa Yakobo ambao wametubu, kwa sababu sasa hivi hata kama wewe ni mwana wa Yakobo hautaokolewa kwa sababu wewe ni mwana wa Yakobo. Unatakiwa utubu na kuikubali Injili. Unatakiwa utubu, ukubali Injili, ukubali kwamba wewe ni mmoja kati ya makabila 12 ya Israeli. Utubu kulingana na Biblia, sio utubu kulingana na Wakristo wanavyosema. Utoke katika Ukristo, utoke katika Uislamu, utoke katika hizi dini mbalimbali ambako huko unaabudu miungu mingine. Utubu ili uweze kuokolewa. Nakwambia kila mmoja atakayeonyesha ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kila mmoja atakayekuwa ametubu, unaona, kila mmoja atakayekuwa ametubu ataokolewa. Unaona. Kwa hiyo anakuambia tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Kwa nyie ambao mtaamua kuchukua alama ya mnyama ili muishi maisha fulani ya raha mafupi, kwa sababu hayo ni maisha ya raha mafupi, kwa sababu ukombozi wetu unakuja, kwamba Yahawashai anakuja na ujira kumlipa kila mtu. Anaona, anakwambia ngoja niende, hii ni Ufunuo wa Yohana, tukaangalia sasa adhabu ukichukua alama ya mnyama nini kitakupata. Anakwambia hii ni Ufunuo wa Yohana 14:9, anakwambia na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake. Huyo mnyama ni nani? Huyo mnyama ni Esau Edom, au hili taifa linaitwa watoto wa Esau Edom. Huyo ndio mnyama, sanamu yake tunaenda kwa mambo yake yote. Anakuambia kwamba mwanamke na mwanaume ni sawa, wewe unakubali. Anakuambia uende kanisani Jumapili ukasali ukamwabudu Yesu mweupe, wewe unakubali.
Anakwambia chukua chanjo ya corona kwa sababu ili uweze kukukinga na corona, wewe unakubali, na mambo mengine mbalimbali ambayo ni kinyume na Biblia. Anakwambia uishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, kwa mfano uasherati, kwa sababu hapa duniani uasherati umekuwa ni jambo la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu tunaiga maisha ya Ulaya. Ulaya huko mtu akitembea na mke wa mtu hamna shida. Mambo kama ushoga, hiyo ndio sanamu ya mnyama, au kwa Kiingereza tunasema image of the beast, au tukisema wewe sanamu yako, yani ile ni kitu ambacho kinaashiria wewe au kinatoa mtizamo wa wewe. Ona tukiongea kwamba huyu ni Jessica. Jessica unamjuaje Jessica? Jessica anapata hasira haraka. Jessica ana mguu mfupi. Jessica ana upendo. Hiyo ndio sanamu yake. Unaona, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wako. Unapopokea ile kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele katika uso wako au katika mkono wako wowote au sehemu yoyote ya mwili wako, maana mwingine anasema naweza nikaweka kwenye paja. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo hili ni swala ambalo halina toba, naomba nieleweke. Anakwambia iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa na moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwanakondoo. Unaona, kwa hiyo hiyo ndio adhabu ya watu ambao watachukua hii kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo tunaita RFID microchip kwa sababu yoyote ile, kwa sababu kuna hizi kompyuta ndogo pia zitakuwa na uwezo wa kuwaponya mpaka vilema. Hiyo ndio miujiza ambayo itafanyika kutoka kwa huyu mpinga Kristo. Na tunapoongea mpinga Kristo tunaongelea ni watu wengi, sio mtu mmoja. Ni taifa la watu wenye nguvu, watu wenye nguvu kwa hawa wazungu. Ndio maana watu huwa wanashangaa kwa nini wazungu wakitaka kutupa msaada wanatulazimisha kuwa mashoga, wanapata faida gani wao? Kwa sababu wao wamezaliwa kuwa waovu, wametengenezwa kuwa waovu, wametengenezwa kuwa wapinga Kristo. Na hiyo neno mpinga Kristo ni kuenenda kinyume na Masihi. Na unapoongelea Masihi nani? Unapoongelea Masihi nani? Tunaongelea ni Yahawashi ambaye mnamuita Yesu Kristo na wana wa Israeli wote, hao ni mamasihi. Ndio maana unaona wazungu walikuja huko Afrika kutupeleka utumwani. Lengo lao walikuwa wanataka kututokomeza sisi kama kizazi cha Yakobo, kwa sababu sisi tunazo zile ahadi za uzaliwa wa kwanza. Unaona, wanadhani kwamba tuliwanyang'anya ile ahadi ya uzaliwa wa kwanza. Ukienda kusoma kile kisa cha Yakobo na Esau. Unaona, kwa hiyo hiyo ndio tunakupa taarifa. Usichukue alama ya mnyama, hicho ni kifo. Kwa hiyo natumai kwamba umeelewa na tumeelewana. Tutaendelea kujuzana nini kinaendelea.